Waligani asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, ninaamini kwamba hali yako sio mbaya na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kukujalia na akakubariki tu na siku ingine katika maisha yako akaweza na kukuongezea hata miaka ya kuishi katika ulimwengu, maana kuongezeka kwa siku imesonga tu. Unaweza kuwa umeamka ukiwa unaumia katika moyo wako, ukiwa unaumia maybe katika mwili wako, lakini kwa hayo yote huwa ninakukumbusha tu, Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakujali, Mungu bado anakufikiria mema, anakuwazia mema. Hivyo basi usije ukapotoka, usije ukaona kwamba Mwenyezi Mungu amekusahau, usije ukaona kwamba kuna haja ya kuingia katika mtego wa shetani na kuyapenda yale ambayo ni ya ulimwengu. Maana Mungu anakupenda, anakupenda zaidi. Usije ukaona kwamba walimwengu ndio wanakupenda, hapana. Mungu mwenyewe ndiye anakupenda zaidi na anakujali. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili ukaribie katika runinga yako tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Lumbwa. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Undugu TV, naomba nikukaribishe kwenye kipindi cha Neno la Bwana. Tushiriki pamoja ujumbe huu wa siku ya leo, ikiwa ni ujumbe wa matumaini, na Bwana ametupatia hii nafasi ili tukaweze kuwepo, ikiwa na imani kuu ya kwamba ni Bwana ametuwezesha, na anapotuwezesha zote, basi ni vizuri tuweze kumtegemea na zaidi ya yote kusikiliza sauti yake, maana sauti yake ni sauti inayopendeza, ni sauti inayobariki watumishi wake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unayetupenda na upendo mwingi sana, tunakushukuru sana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu ya uhai. Tunakushukuru sana kwa sababu tunaendelea kuelewa ya kwamba sisi ni wasafiri, na ndiyo maana ukatuambia ya kwamba tusiangalie yale mambo yote yaliyo katika dunia hii na tuweze kuyapenda, maana tunapoyapenda upendo wako haumo ndani yetu. Na sisi asubuhi ya leo tunapoliangalia neno lako Bwana, tuna imani kuu ya kwamba baraka zako na nguvu zako Bwana zitaandamana pamoja nasi. Mbariki mtazamaji na unibariki Mungu wetu wa mbinguni. Sante Baba kwa sababu pia utalibariki na neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Ndugu mtazamaji, ningependa kuweza kuangalia kwenye sababu ya nne, kwa sababu ama kwa nini tusipende dunia. Na nasema ya kwamba its prince is Satan, ama mfalme wa dunia hii ni shetani. Mfalme wa dunia hii ni shetani. Na kwa sababu mfalme wa dunia hii ni shetani, wewe angalia yale mambo yote ambayo shetani amekuwekea pale mbele. Angalia yale mambo yote ambayo ukiamka shetani anayaleta katika macho yako. Wengine wanaletewa wanawake wazuri, wengine wanaletewa vileo ambavyo vimetoka, na hata unapofungulia runinga yako, kwa sababu wengi hawapendi kuingia na hata katika runinga za Kikristo na ambazo zinaleta ujumbe wa maana sana, na hasa wakati huu ambapo runinga nyingi sana na vikundi vingi zinaingia katika promotion zile za beti na mambo yale mengine, unapata ya kwamba una concentrate na hayo, na kwa sababu ya hiyo unajipata ya kwamba katika hali na mambo ambayo si mazuri. Na unapoangalia kwenye John chapter number 16 and verse 11, the Bible says, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule Ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Huyo anaye kuelekeza ambaye ni shetani. Maana mambo ya ulimwengu yameachiwa shetani, na ndiyo maana sisi sio wa ulimwengu. Na Yesu akaomba na akasema ya kwamba sisi sio watu wa ulimwengu. Na kwa sababu ya hiyo anasema ya kwamba na yule anayeishi katika ulimwengu huu yeye amekwisha hukumiwa, na hakuna siku moja anaweza simama aende mbele za Mungu na aombe msamaha. Kwa hivyo yeye mwenyewe anajijua na anajua anaelekea wapi. Na ndiyo maana kila wakati na tunahimiza na hasa watoto wetu, wanarika wetu, wale ambao wamefanya mitihani, ujue ya kwamba kufanya mtihani sio mwisho wa mambo yako. Mambo yako yapeleke kwa Mungu na mpatie nafasi ahudumie sasa maisha yako. Umtumikie Mungu wakati huu una nguvu, ukijua ya kwamba katika hizo nguvu zako zitakupatia mambo mengine mazuri pale mbele. Maana shetani kwa sababu amehukumiwa, sasa anawatafuta watu wa kwenda Jehanamu pamoja naye. Na unaporudi tunaona ya kwamba waraka huo wa kwanza wa Yohana na mlango ule wa pili mstari wa 17 unasema, na dunia inapita, na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Kwa hivyo katika hizo tamaa, lust of the eyes, pamoja na tamaa, yale mambo ambayo tunafikiria ni mambo mazuri, yale mambo ambayo tunafikiria yatatuletea furaha, yale mambo ambayo tunafikiria yatatupatia uzima. Wanataka kukimbia, kuonja kila kitu, kuonja pombe, kuonja sigara, kutafuna na hata mambo ya miraa. Nataka nikuambie, Biblia inasema ya kwamba hayo yote hayatokani na Baba, na hayo yote yanatuelekeza katika mambo mengi ambayo ni chukizo machoni pake Mwenyezi Mungu. Na maana Biblia inasema dunia inapita pamoja na vitu vyote ambazo ziko ndani yake. Verse 17 ikasema ya kwamba na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa nini tushawishiwe na shetani na yeye amekwisha kuhukumiwa? Kwa nini tushawishiwe na yule mwovu na yeye amekwisha kuhukumiwa? Hana nafasi katika uzima wa milele, hana nafasi katika maisha haya. Kwa nini akushawishi wewe? Kwa nini akushawishi wewe? Kwa nini akuelekeze katika kuangamia? Si umkatae shetani, ukatae mambo yake yote na mkumbali Bwana akuongoze, akutembelee, akuonyeshe mambo yale yote mazuri na akuelekeze katika hatima yako. Ndugu mpendwa mtazamaji, chukua hatua ya imani na muangalie Bwana na mwambie Bwana, nipiganie, nisaidie kupigana hizi vita, maana ninahitaji kuwa mshindi katika yote. Na hayo yote Bwana atakutendea, Bwana atakuongoza. Maana ukiangalia kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu 11 na mstari wa 24 inasema ya kwamba yeye ni mwaminifu, kwa sababu chochote ambacho tunaomba anatupatia. Chochote ambacho tunaomba atatupatia. Kama unataka kuishi maisha mazuri, jielekeze kwa Bwana na Bwana atakushindania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo neno lako la baraka li mbele zetu. Baba, tunaomba ukatunenee, ukatushindanie na ukatuongoze, na ili katika yote Mfalme tuzidi katika kudumu katika neema yako. Baba, tubariki na Baba ututetee na utushindanie katika mambo yote, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Mfalme wa hii dunia Ni shetani mwenyewe. Na ndio sababu mtazamaji wangu, unaona mara nyingi wakati ambapo umeweza na kuamka katika ulimwengu, na kila wakati shetani anajaribu sana kukuonyesha yale ambayo yanaweza na kukufurahisha, yale ambayo yanaweza na kukufanya ukaweza na kupenda ulimwengu. Lakini asubuhi ya leo tumeweza na kuonywa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwamba tuangalie sana tusije tukaingia katika huo mtego wake, maana yeye mwenyewe anatafuta wale ambao wataweza na kuangamia pamoja na wale ambao wataweza na kuingia pamoja naye katika jehanamu. Je, ungependa hayo? Najua uyapendi. Basi tuangalie sana tusije tukafuata mfalme wa ulimwengu ambaye ni shetani mwenyewe. Na unajua kwamba kupitia tu kwa matendo unaweza kujulikana kama unamfuata huyo mfalme ama haumfuati. Angalia matendo yako yako namna gani. Kama unapenda ulimwengu, utaweza na kuingia katika huo mtego. Ukifuatiliwa, ukiangaliwa vizuri, utaweza tu na kujulikana tu vizuri sana kupitia tu kwa matendo yako. Jiangalie unafanya nini ili kumfurahisha Mungu, ama unafanya mengine ili kumfurahisha mfalme wa ulimwengu ambaye tumefundishwa na tukajua kwamba ni shetani mwenyewe. Pasta, tumeshukuru sana, barikiwa na uwe na wakati mwema. Na wewe mtazamaji wangu, ni maombi yangu ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe na ikufunike na ikutangulie kila mahali na ikanene kwa sababu yako. Bye bye.